Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu katika imani na mashehe wangu wote mliopo hapa katika hadhara hii, walimu wangu na waumini wenzangu, viongozi wa misikiti katika nafasi zote, leo imekuwa bahati kubwa sana kwangu mimi, lakini pia katika hadhara hii. Mara nyingi tumezoea kukutana katika maulidi, lakini mwaka huu tuliona tufanye kitu tofauti kidogo. Kwa sababu mara nyingi tumezoea katika miezi kama hii tunakutana na ndugu zetu na wapenzi wetu, lakini pia tunakutana na wenzetu katika chama. Lakini safari hii tuliona hapana, ngoja tukutane na mashehe katika maeneo mbalimbali. Na safari hii tukasema hakuna msikiti ambao utaachwa, tunataka wote tuwepo kwa jumla yetu. Lakini yote ni katika kumkumbuka mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
ambaye katika moja ya mafundisho yake makubwa anatuhimiza kukutana Waislamu katika kipindi kama hivi, na hasa katika kumi hili la mwisho ambalo wote kati yetu tunapozungumza kufanya kumi la maghfira, manake ni kwamba ni pamoja na kuwakumbuka wenzetu, kuwaombea radhi wazee wetu, lakini kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na sisi tuliobaki apate kutupa wepesi katika kumkumbuka yeye, lakini pia kumswalia mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tuliona kwamba mimi na wenzangu baada ya kushauriana tukasema hapana, misikiti yote tunaipataje? Maana misikiti mingi na alhamdulillah katika kipindi cha miaka hii mitano sita ya uongozi wetu imejengwa misikiti mingi sana. Nataka nitumie nafasi hii kwenu kwa mashehe, hasa katika yale maeneo ambayo tumebahatika kuyafikia, kuwashukuru sana wenzetu wale wa Misri wakiongozwa ndugu yetu Bwana Sadi. Kwa kweli ametupigania sana. Mimi binafsi kama mbunge aliponifuata mara ya kwanza na kuniambia juu ya nia yake, kwa kweli nilimwambia kabisa kwamba nitakuunga mkono kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sisi tunaamini kwa tulivyofundishwa, panapokuwepo na dini au panapokuwepo na Uislamu, siku zote amani inakuwepo katika maeneo hayo, lakini pia kheri zinatawala katika maeneo hayo. Kwa hiyo tuliona tufanye hivyo, lakini tukaona kwamba hapana, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi tutafute muda na nafasi tukutane na wenzetu, tuombe Mungu, tuwakumbuke marehemu wetu, lakini pamoja na hilo tufuturu pamoja. Tumeandaa iftari ambayo naamini kabisa kila mtu kati yetu aliyekuja atapata nafasi ya kufuturu pamoja nasi. Lakini mashehe wangu, hili ni kundi la kwanza katika makundi makubwa matano yaliyopo katika eneo letu la Chalinze, kwa maana kwamba hili tumeanza na kundi la tarafa ya Chalinze peke yake, lakini tukitoka hapa tutakwenda kwa Ruombo, ambapo tutakwenda Miono, tutakwenda Msata, tutakwenda Msoga, kama ambavyo tarafa zinatambulika, basi tutakutana na wenzetu wote. Lakini kubwa zaidi kutoka kwangu mimi, kwa sababu kazi zinazo ni za kuzungumzia maendeleo ya watu, maisha ya watu, zina ugumu wake, kwa sababu hata Nabii Musa alipopata mtihani wa kwamba kila akimwomba Mungu aongee naye, anaona Mungu aongei naye, akaona itakuwaje, akawaambia wenzake kwamba jamani, hebu tutafute njia nyingine ya kufanya. Akaambia njia ya kufanya ni kuomba dua. Na ukimwomba dua Mwenyezi Mungu atakusikia, lakini dua ambayo inaendana na kutafuta majawabu ya dhiki unazokabiliana nazo kwa sasa. Mwenyezi Mungu alimfungulia akampa miongozo, na baadaye jamii ile ikapata kupata hata njia ya kujua wapi tunaelekea baada ya mtihani wa kuzunguka siku nafikiri au miaka 40 katika jangwa. Mtihani mgumu sana, na Mwenyezi Mungu atuepushe katika mtihani huo. Maana tusije tukawa na sisi wakosefu basi tukazunguka katika mtihani ule katika miaka hiyo au siku hizo. Kwangu mimi la msingi, tuendelee kuombeana dua. Tuendelee kuombeana dua, Mwenyezi Mungu atufungulie katika dhiki zetu, Lakini sio kwangu mimi tu, hata nyinyi kwenu, maana najua dhiki wameumbiwa binadamu, na ubinadamu tunaozungumza hapa tuzungumzie ushehe, tunazungumza binadamu katika kada zote. Unaweza ukawa shehe, unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa hakimu, unaweza ukawa mkulima, unaweza ukawa mfugaji. Wote tukawa na dhiki, lakini kama tutamgeukia yeye Mwenyezi Mungu na kumuomba radhi zake, msaada wake, kwa hakika tutakuwa katika njia iliyonyooka, na hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.